Utaona mwenyewe.
Unajua nini? Tunataka kambambaika hapo. Kaingize mbalindi kakue kama ni kanjongo hivi. Kamenyeshewa.
Tetemeka vipi?
Mami, ai.
Mutua, nakwambia utanimaliza roho.
Ai. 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 Andai. Ai.
Unajua, naona kama mmeanza kunikoroga. Manake mmenieleza vizuri. Mimi mmeniambia kwamba nikah ni kesho kutwa Ijumaa baada ya salatul asri. Sasa kama mwataka ifanyike Ijumaa, ikifanyika magharibi hiyo si Ijumaa tena. Kama mmeitakidi kufanya Ijumaa basi baada al-asri ama baada ya salatu dhuhuri, hiyo ndio Ijumaa. Lakini mkifanya magharibi hiyo si Ijumaa tena, Jumamosi imeingia. Sasa nyinyi kaeni kikao muelewane, manake kama ni kuozesha mimi nipate hiyo ratiba nijue. Maana wanijue mimi mwenyewe ni mtu ambaye na harakati nyingi. Haina neno. Abidinillah inshallah. Ana wataka kunikoroga. Haji.
Ustad.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah. Kwema.
Si kwema.
Akili yako iko mbali kweli.
Tena sana.
Kunani?
Na huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Cha ajabu nashangaa nimekupata hapa.
Kuna watu walikuwa wanajaribu kuongea nao. Nieleze kuna tatizo gani?
Hivi ustadi wewe, ushaona lile na fila vikitangamana?
Kawaida hazitangamani.
Hewa. Sasa leo nimezishuhudia zikitangamana.
Wapi?
Si Anita na Mutua.
Sija kuelewa wametangamana kivipi, kwamba wamekuwa marafiki ama pengine wanataka kufungishwa ndoa ama ni mambo gani?
Mimi sasa hivi hilo ndo linanishangaza. Imagine hizo wiki zilizopita hizo, mara washanyang'anya na mahotpot, mara ule mwenzake ashamchoma mwingine na chai, mara hawaelewani kabisa, kama moto na maji.
Najua hawaelewani kawaida. Kweli? Imekuwaje ndo swali?
Leo nashangaa, yani wankaa wacheka, yani wacheka kicheko cha hali ya juu, yani wana furaha yani.
Ukiona watu wameshikana hivyo jua kuna sababu. Kuna mshindo waja.
Nashangaa. Si NJAMA wananipangia watu wawili lakini
Si ajabu. Na sasa wanacheka, wanakucheka wewe ama
sielewi mimi, imagine wanacheka, nilipofika tu mimi pale pap. Utafikiri mtu anashika remote akaweka pause.
Basi ndugu yangu, sababu ni wewe.
Sababu mmeme, mimi nimeshuku hivyo hivyo basi.
Kama wameondoka baada ya kukuona wewe na walikuwa wakicheka, basi wewe ndo sababu. Na labda kuna NJAMA ambao wanakupangia na wanajua wao wenyewe.
Ewa.
Sasa nenda kawaulize pengine wana NJAMA gani, wanakupangia nini, kama watakueleza basi.
Kwa ushasikia mwizi akisema mimi mwizi.
Sasa utafanyaje?
Sasa itabidi mtu mfanye uchunguzi kivyangu.
Yaani ufanye uchunguzi kivyako, ujue utafanyaje, na kama waona jambo la hatari, angalia idara pengine inaweza kukusaidia.
Hata pia mimi pia.
Lakini kama waona ni jambo ambalo waweza kulichunguza wewe mwenyewe, na ambao ndio jambo bora zaidi, maana waweza kushuku watu kumbe sivyo.
Kweli? Sasa mimi ninakuja, mimi nitafanya uchunguzi kivyangu.
Naam.
Na wewe pia nisaidie katika uchunguzi.
Mimi huyo tena. Mimi tangu lini na ujasusi ndugu yangu?
Wewe fanya tu na uwezo wako.
Sawa, haidhuru. Naweza nikakupitia pengine nikakupatia mbinu za kuangalia vile utakavyofanya huu ujasusi wako, kuangalia kama pengine ni jambo la heri ama ni jambo ovu. Sawa. Haina neno.
Mwentia wasiwasi sana hao.
Lazima kutia wasiwasi, manake wako kwako na wakiongea ndani kwenye nyumba yako, wakikuona wewe wanakimbia ama wananyamaza. Kuna jambo.
Lazima ndio mimi nimelishuku sasa. Nikasema acha mimi niende kwa ustadhi, at least akanipe mbili tatu, nione nitafanya nini.
Haina neno. Pia sisi tutapangia NJAMA. Haina neno.
Haina neno. Ah, sasa utakuwa umenisaidia hapo sasa.
Sasa hapo tuandika kila kitu ambacho tunakuhitaji.
Si ndio?
Eh?
Hata kuandika kasukari hapa. Nika kilo moja ama nikalomba hapo.
Sasa sukari mtua.
Sasa tunaandika nini kwani?
Hapa tuandika vitu vya maana.
Ni kama ni nini hapo?
Kisu,
Kisu hapo ndio hapo. Ni kitu ile iko na makali ama ni kitu ile?
kisu kwenye makali kipate vizuri.
Pate vizuri hapo.
Eh?
Kipate vizuri hapo.
Yaani mpaka ukiangalia hivyo zajiona.
Acha Mungu tena, hii ni kitu ya nyumbani hiyo sasa hiyo. Yes.
Alafu
Panga hii. Panga hii ile na ile iko na makali, iko imeingizwa fitina hiyo.
panga limekuwa kisawasawa mpaka yani ukikata hivi mfupa wakati
Napinda kwenye kichwa mwa. Ije tena hii.
natoka panga.
Yes, kabanga hapo.
Chakula ambacho kikihitaji ni kamba ama nguo.
Yes. Ya ngazi ngapi sasa?
Sasa utafunga vipi?
Yaani kweli hapo kamba ama nikangua hapo, andika hiyo. Andika hiyo. Yes. Andika hiyo kamba ama nikangua hapo. Yes. Alafu kitu nyingine. Hapo tukaandika nini hapo?
Nini?
Na pilipili hapo.
Sasa pilipili kazi yake yenyewe.
Si kuwacha hiyo, kuwacha hiyo. Ukimwachana washa, unawasha vizuri.
Okay.
Andika ka pilipili hapo.
Unaona?
Na akili yangu iko na akili nyingi mimi. Yes. Kina nini hapo? Kamoto hapo, sasa kamoto, kamoto hapo.
Kabisa kwanza moto ni muhimu kuondoa evidence.
Inasafisha inachoma hivi ndio zote.
Eh?
Weka moto hapo. Moto ya hivi, ya moto ya makaa ama moto ya kuni ama moto ya ngazi.
Mimi naona hakuna itakuwa.
Weka ya kuni hapo.
Mimi hakuna itakuwa.
Moshi, weka moshi. Weka ya ngazi. Weka ngazi hapo. Weka moto ya ngazi hapo. Weka hivi. Weka hivi. Mkato mimi. Unajua hiki kitu kwa takipinde ndio. Ikifaulu. Hakuna mtu kuingia katika hii mali. Si ni mimi na wewe. Si ndio tutakula hiyo kafaini. Na kila mmoja ataenda nyumbani kwao na kabla.
Wewe hata usiwe na wasiwasi hapo kwa siri, maanake mimi ndio nilikuwa mtunza siri.
Yes. Mtunza asili, hebu ndio. Andika kwa mtunza asili. Ya Mungu tena. Natangaza kanyumba kangu kangolofa, kangolofa.
Yeah. Hebu njoo kidogo.
Nikitengaza kanyumba kangu kangolofa, watu watapanda juu kwa juu. Ya Mungu tena. Msalamu alaikum bana.
Wa alaikum.
Waalaikum tata hapo. Ya Mungu tena. Unajua kuna kitu kimoja unajua nimekaa nimefikiria. Nikakaa nikawaza sasa ndo nikawazua sasa.
Kama kawaida yako.
Yes, ukiona kacha kamefunga mandevu hivi, unjue mambo imebadilika. Akana pesa ya kunyoa. Ya Mungu tena.
Kwa hivyo sina pesa.
Na ukiona kacha siku zote akavaa katulosa, akavaa kachati. Niko kanavaa kandela kwa sababu anakuja kandela na mimbi yake. Ya Mungu tena.
Na je, ukiona mwanamume ambaye anavaa suruali mbili, ndefu ndani, fupi nje, hayuko karibu na kuwa mwenda wazimu?
Nadhani unajaribu kusema ni nani sasa wewe?
Na ukiona mwanamume anafuga manywele makubwa makubwa, hayuko mbali kwamba ataka kusonga awe mwanamke?
Yes. Hii ni Rastafala hii.
Rasta?
Rastafala.
Kweli huyo huyo ndo wewe huyo.
Si ndio ka Rastafala unakuwa kala kindumbe.
Kama yani wewe utakuwa wasonga rasta alafu wewe mwenyewe ni
Mimi ni Kalastafala mimi sasa.
ndo hivyo, wewe ni rasta?
Sina kwambia
Rasta? Rasta nani?
Kalastafala.
Huyo huyo fala. Wewe wajifanya unajua kutusi watu.
Ulikuwa umeniitia nini hapo? Unajua tuanze kugombania hapa. Unajua kungomea.
Watembea, mbona watembea na kisu? Kisu cha nini?
Hiki zinaenda kwa nini? Kinaenda kufanya mambo yangu.
Mambo gani?
Naenda kwa kati ya kaka fitina.
Fitina.
Yes.
Kisu cha fitina.
Si ndio? Ndio ile ichike nini? Iko na makali fulani. Ukikataka kitu inakatika sasa.
Wewe wajua maana neno fitina?
Kati fitina ni nini sasa?
Fitina ni kusambaratisha watu wasielewane.
Na hii inamsambaratisha kanyama kengine na kanyama kengine. Inamsambaratisha hapa.
Lakini wataka kufanyia nini hiki kisu?
Hii mimi niko na makamicheni kangu. Unasikia?
Basi ndio utembee na kisu hivi hadharani tu hivi hivi tu.
Ai. Leo nataka kutokea kangatati mimi.
Watakutokea gazeti ukiwa umefungwa, umeshikwa, umetiwa ndani, si ndio?
Sina mimi. Nani anitike? Mimi nataka kutokea kangatati. Nataka kutokea kwa TV, ni trend.
Kivipi?
Ai, hapo nitakuwa na kandamu hapo pale mmoja hivi. Huko nimejikaka kisu kangu hapa. Onekana yes.
Ngoja mtu. Unajua wazungumza maneno ambayo ni hatari hatari. Sija kuelewa.
Hatari ni nani?
Kumwagika damu yamaanisha umekata mtu kisu.
Mimi nani nimesema mtu?
Umesema kwamba utakuwa unamwagika damu kumaanisha utakuwa umechinja.
Yes. Si ndio? Sinaenda kuchinja. Mimi naenda kuchinja leo. Ai, hapo niko na kapanga kangu nimekaka fitina, nafanya kukanyanga hapo.
Mutua. Ngoja, watumia madawa ya kulevya pengine pa akili yako imekorogeka.
Nani amekolongeka? Mimi leo naenda kuchinja hapo. Haki ya Mungu tena. Leo nitatokea kwa gazeti, nitatrend Magongo City nzima. Itajua mtu ni nani?
Ngoja. Sasa umeanza lini kuwa na roho mbaya?
Nani analomba sasa? Kuchinja kitu ni lomba.
Hiyo ni roho mbaya. Ni roho mbaya, wenda si kuchinja kitu.
Kuchinja kitu ni lomba.
Mimi najua enda kuchinja nini.
Ai.
Nisikize ndugu yangu, usifikirie mambo mabaya mabaya, hata kama una chuki na mtu, hata kama una hasira na mtu, hata kama amekufanyia nini. Acha hii roho mbaya. Kila siku wanakuambia hii roho mbaya wacha.
Acha nikufundishe kitu hata pia wewe, acha nikufundishe kitu. Wasikia wewe ni mundu wa msi wewe, mtu wa nyumbani wewe.
Wewe nifundishe, nakusikiza mwalimu wangu.
Mtu akimwona mtu na kitu yake hafai kuingilia. Ona kuwa na tabia umbea umbea, usambati usambati, uzambi zambina. Ni nini wewe?
Sawa, mimi si misabasi.
Mwiko black.
Sasa nitakuonesha usabasi wangu kwa sababu naenda kumwambia bosi wako na mapema kuhusu haya mambo moja jaribu kufanya.
Sambati wewe. Yes. Kuhusu nini? Nimefanya nini? Wewe enda ukaseme bana, ni nini wewe? Usinitumie akili yangu mimi. Mimi ni mtu niko na intelligence yangu mimi.
Wewe hauna hata akili, intelligence utakuwa umetoa wapi?
Mimi sina akili mimi. Mimi sina akili. Huyu mtu ananiambia mimi sina akili mimi huyu. Huyu. Ananiambia mimi sina akili. Ni sawa. Huyu nitamuonyesha huyu mimi huyu. Yaani mimi sina akili. Mimi sina akili mimi. Kama mtu
Ah, Ustad. Kuna nini mbona kushtua?
Ndugu yangu, si kwema.
Naam. Kuna msiba ama?
Si masuala ya msiba. Mimi hata sijui wewe utafanya nini, sijui utakimbia hapa kwako ama utafanya nini.
Kwani kuna nini mbona nitia wasiwasi?
Lazima kutia wasiwasi, maana huko niliokutana nao sinema.
Kuna nini?
Yale ambayo umenieleza tangu asubuhi, yale maneno uliokuja nayo, sasa yamechacha.
Oh. Hivi ni ya kweli?
Acha ukweli, mimi nimemuona mtu wako huyo. Anaenda kunoa kisu, amebeba kisu sasa anaenda kukinoa.
Mutua huyo.
Mutua.
Hivi mmemkosea nini lakini Mutua?
Mimi sijui umewafanya nini na watu, sielewi. Sasa utafanyaje wewe wa click tu utafanya nini?
Si uniambie nifanye nini lakini
Mimi nimemwambia ufanye nini? Mimi nakuletea taarifa za kwamba kuna hatari katika nyumba yako. Wanaambia mimi nikufanya nini?
basi itabidi mimi niende polisi basi.
Ukishaenda polisi,
Si nichukue tahadhari. Hii ni threat kwa sababu kwa life yangu.
sasa polisi watakupatia tahadhari. Una ushahidi?
Si nachukua tahadhari kwa polisi, kwa naenda polisi wanipe OB kwamba mimi za
Nisikize Haji, wewe kama wataka usalama wako, aidha uondoke hapa kwako kwa muda. Wasikia? Uondoke hapa kwa muda. Kisha ukirudi labda pengine atakuwa shabadilisha badilisha nia.
hilo haliwezekani hilo.
Kwa nini?
Niondoke hapa kwangu. Mimi niondoke hapa kwangu.
Kwa hivyo huwezi kuondoka hapa.
Ama ya kwangu siondoke.
Basi sikiza.
Wajua nimalizie hapa ndani.
Mimi si nimekuletea taarifa. Umeniambia nikusaidie. Mimi nimepata ushahidi wa kwamba watu wanataka kufanya nini. Si ndio? Tosha. Sitaki kuwa shahidi tena. Tafadhali.
Lakini sasa ustadhi kusema hivyo.
Wewe umenielewa, nimekwambia sitaki kuwa shahidi tena. Elewa maamuzi utakofanya maamuzi yako mwenyewe. Tumeelewana?
Ustadhi, lakini sasa
Umemkuta huko?
Ungecheka hasa. Manake namueleza maneno, unajua nakutana na maneno huko. Namueleza maneno yani amemshtua kisawa sawa.
Ah, umemtishia sana wewe.
Lazima nimueleze mambo yanayoendelea.
Ama tuachane na hii story.
Kwa nini?
Unajua kujiangalia yule mwenzako yule. Manake ndo alifanya paka nikabidi nije ni makusudi tu katakate makali. Anakwenda kunoa kisu, sijui anasema sijui anapanga, sijui ana vitu gani. Mbona mnataka kufanya hili jambo mpaka lijulikane liwe kubwa? Nyinyi mwamjua Bosshadj anajulikana.
Ah, hakuna.
Na hii kitu kijulikana mambo mengine tena kutaja watu hapa.
Hapo sema kweli.
Itakuwa shida.
Lakini hata usiwe na wasiwasi. Mimi na mtoto umejipanga vizuri.
Sawa mmejipanga, lakini yeye mwenyewe anajua kuhusu mimi.
Sijamwambia.
So na sasa ndio maana nashangaa kule namuongelesha basi ni ficha ficha ni ficha ficha.
Oh, manake hataki ujue vile siri.
Nashangaa hati siri.
Ndo na sasa ushaona ushahidi kuwa mtu hawezi kusema.
Ni kweli.
Hiyo siri.
Ni kweli. Ni kweli. Lakini mueleze. Mueleze. Maanake sija akaja akaniruka, maanake mimi niko hapa ndani. Sawa.
Kweli. Ni sawa.
Mimi ndo mwenye kuna nimetoa vitu vyangu.
Hata usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa.
Nimetoa pesa yangu.
Wewe usiwe na wasiwasi. Ili mimi nina uhakika kabisa.
Una hakika? Kwa jamii nakuamini wewe tu. Ule mwenzako ule.
Basi hata usiwe na shaka. Mimi si niko.
Haya.
Ah, sawa.
Sawa. Sasa mimi nataka nitoke wasinione huko. Sija akaona kumbe wao wote NJAMA moja kumbe.
Sijakuona tukaona
Sawa.
sawa.
Haya, baadaye basi.
Haya.
Hivi Mutua. Mutua, kwa kutoka nikwambie.
Yes, kabo. Yes.
Hivi wewe na Anita mko na mpango gani nyinyi?
Kamupango.
Mko na NJAMA gani yani hapa nyumbani?
Ai, mimi sina NJAMA yoyote mimi. Mimi sifai NJAMA ya kumuoa. Sitaki kupinga kabavu chafu mimi. Hapa.
Sasa nani anataja kuoa hapa?
Sasa nasema na NJAMA ni kama unafikiri mimi nataka kukuzunguka hivi. Ni mumali Anita. Mimi ai, siwezi nikamali Anita baba.
Kwa sababu niliona mkicheka cheka Kumbuka?
Yes. Sasa ndani hapa, ndani ya hii nyumba watu hawafai kucheka. Hakuna hako kaflindo. Watu wako na flindo yao. Si ni kama flindo mpate, watu wako na flindo yao. Watu wanafaa kucheka. Kwani kucheka ni kitu mbaya? Si kitu mbaya.
Alafu nilipoingia mbona mkakata pap. Hicho kicheko alikuwa mcheka nini nyinyi?
Ile kitu mimi hakuna kitu mbaya kwa tunacheka. Unasikia? Hakuna ile kwa tunapanga mipango ya kazi. Unasikia? Iko tunapanga mipango ya kazi. Anita kwa ananiambia wakati anafua, mimi nachukua kanguo na kaanika. Unasikia? Wakati anapinga kandeki, mimi pale naangalia kavyombo na katsuta. Sasa ile kitu ambayo ilinichekesha hapo ni pale ananiambia kanjuzi. Wakati anaotaka vyombo, kulikunja kapanya kakaluka njasani. Hapo kikaanza kunichekesha sasa hapo. Ai! Mami ai, ilinichekesha sana hadi kale kapanya kamwambia Anita, Anita, I love you.
Wewe. Yaani mnafikiri mimi ni mjinga sana nyinyi? Kuna NJAMA mnanipangia hapa ndani. I'll find out.
Hakuna kanja, hakuna haja kuongea Kiingereza, hakuna NJAMA yoyote.
Nakwambia nitajua tu, na nikijua mtaniona mimi ni nani.
Akambuza hakuna kanjama kokote, ona mbamba ikambule oh.
Nakwambia wewe. Wewe na mtu mko na mpango gani?
Mimi namtua.
Wewe na mtu mna mpango gani?
Mimi namtua tuna mpango wowote.
Uko na uhakika?
Kwani wewe mtu anakuambia nini? Maanake mimi na yeye hatuna mpango wowote.
Kwa hiyo mimi niliwaona kule mkijichekea chekea pale, mliponiona tu mkanyamaza.
Kumbe ni hayo ya kucheka. Basi kama ni hayo ya kucheka, yule mtu ana vituko yule. Yaani pale alivyokuwa wakatakata miti, yeye ameona parare wakikisiana. Sasa mimi ninakaa nashangaa parare wakisiana vipi? Yaani ananichekesha kweli kweli.
Uko na uhakika ni hilo? Anita.
Ah, Bosshadj. Kwani
Kuna kitu mnanificha wewe na Mutua.
hakuna, mimi nakwambia hakuna lolote. Kwani huyo mtu anakuambia nini?
Yaani jambo la kijinga Pararo na Kisiana ndio walikuwa mkicheka.
Ni hilo. Manake
Ah, sawa.
una na vituko huyu. Ama mtu asharibu huyu. Manake huyu mtu naye. Chanka mtafute.